Ilivyo ada, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza mimi na viongozi wenzangu tuzungumze na ndugu zetu wa Haydom muda huu. Ni muda mrefu tangu tumeonana mara ya mwisho. Kama ambavyo mnajua, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na baadaye mwaka 2016, aliyekuwa rais wa nchi yetu alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Sasa jambo hili ni vema tukaliweka vizuri. Waheshimiwa wana wa Haydom, rais yeyote anapoapa kuingia madarakani anaapa kwa mswafu wa dini yake. Kwa Magufuli aliapa kwa kuitumia Biblia. Na katika kiapo cha rais, kwenye kiapo hicho rais anaapa kuilinda katiba ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi ndiyo sheria mama. Kwa hiyo kiongozi yeyote anayoingia kwenye utawala wa nchi, sio Tanzania pekee, bali mataifa yote duniani, anaapa kuilinda katiba, kwa sababu katiba kimsingi ndiyo mwongozo wa kuiendesha nchi. Huendeshi nchi kwa mambo ulioambiwa na mkeo usiku, unaendesha nchi kwa misingi ya katiba na sheria zinazotungwa na katiba hiyo.
It was a big forest.
Sasa ndugu yetu yule kiburi tu, kama ilivyokuwa kwa viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi, kiburi, akapiga marufuku mikutano ya hadhara. Sasa wewe unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini mikutano ya hadhara kama hii ni fursa ya wananchi kusikiliza sera, mipango, maono tofauti ya watu ambao wanapewa ama wanajichukulia dhamana ya kuongoza nchi yetu. Ndugu zangu wa Haydom, maisha yetu yamezungukwa na siasa. Wanasiasa ndio wanaamua tule mlo gani. Inawezekana wewe nyumbani kwako ukala wali kwa sababu una uwezo, mwenzako akala ugali wa dagaa kwa uwezo wake. Lakini ukweli, kipato cha kila mmoja wetu ndicho kinamfanya ale chakula cha aina gani. Uongo kweli? Na anawaamua kipato cha wananchi ni viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo hatupaswi kuipuuza siasa. Tunatakiwa tuione siasa kama maisha yetu. Uwe askari, uwe mwalimu, uwe mkulima, watu wanaoamua maisha yetu ni wanasiasa. Sasa mtu anayeamua maisha yako alafu anakunyima usijadili maisha yako. Tafakari. Leo tangu asubuhi nafanya mikutano. Nina hakika watu niliokutana nao kuanzia asubuhi ni maelfu na maelfu ya wananchi. Hawa wote kwa miaka karibu 6 walishindwa kukutana kuzungumza mambo ya maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi Haydom, ona umma wote huu mmekuja kwa mapenzi yenu. Uhuru huu ulinyang'anywa kwa kikatili na mtu anayetumia madaraka yake vibaya, akatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Kuhalalisha uharamia wake na ubatili wa chama chake. Magufuli hakufanya kazi ile peke yake. Lile katazo la Magufuli lilinia kuibeba CCM na watawala wa Chama cha Mapinduzi. Wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, hata watendaji wa vijiji na watendaji wa kata waliingia kwenye mkumbo huo wa kuzuia watu wasijadili maisha yao. Sasa ndugu zangu wananchi wa Haydom, tunamshukuru Mungu tumepita kipindi kile, tunakwenda kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo tumerejea baada ya kwamba lile katazo haramu limeondolewa kufuatia mazungumzo na mashauriano ya muda mrefu kati ya sisi wapinzani, wanaharakati, viongozi wa dini na viongozi wa serikali na chama kinachotawala. Sasa ni wakati tena wa kuamka na kuulizana kesho yetu. Kwa hiyo tulipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Tulipitia maumivu makubwa, hata ninyi mlipoteza uhuru wenu kwa miaka karibu 6. Taifa hili likaendeshwa kwa hofu, kila mmoja akigeuka kushoto, kabla hajazungumza anageuka kulia kuangalia ni nani anamwangalia. Uongo kweli? Wako waliokufa, wako waliopotezwa, wako waliokotwa na viroba vya sandarusi kule bahari ya Hindi. Wote hao waliuawa na vyombo. Lakini tumetaka uchunguzi ufanyike, uchunguzi wa kimahakama. Watawala hawataki kwa sababu wenye hatia wana hofu. Kwa hiyo lazima maisha yaendelee. Sasa tunakwenda kujipanga upya, tukitambua kwamba mwaka 2019 vijiji vyetu vyote nchi nzima wagombea wa upinzani walienguliwa kihuni tu, kihuni. Ilipofika mwaka 2020 ikawa mchezo wa kuiba uchaguzi ukaendelea. Matokeo yake leo sehemu kubwa ya bunge letu halikuchaguliwa na wananchi. Wako wabunge wachache kweli wangeshinda kwa kura, lakini walio wengi waliingia kwa nguvu za giza. Kwa hiyo nchi nzima inaongozwa na viongozi ambao waliiba kura. Taifa lolote ambalo linaruhusu wizi wa kura haliwezi kuwapata viongozi waadilifu, kwa sababu tayari wana hulka ya udokozi. Niwaulize ndugu zangu Haydom, akitokea mwizi wa kuku na akatokea mwizi wa kura, sifa gani inafanana kati ya hao wawili? Wote ni nini? Kwa hiyo tumepeleka wezi bungeni, tumepeleka wezi kwenye halmashauri zetu. Matokeo yake kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali akitoa taarifa zake, ripoti ya kila mwaka ni wizi, wizi, wizi. Wizi Ikulu, wizi ofisi ya makamu wa rais, wizi kwa waziri mkuu, wizi kwenye wizara zote, mashirika yote, halmashauri zote. Yaani taifa hili linatafunwa na wizi na ufisadi. Wanaogharamia ufisadi huo ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo leo tuna serikali ambayo inajiendesha kwa mikopo kwa sababu ya udokozi na matumizi mabaya ya bajeti ya serikali. Watanzania ndio wanaoumia. Sasa leo wafanyabiashara wanagoma. Si mmesikia jamani? Wafanyabiashara wanagoma kwa sababu ya kodi ambazo hazilipiki na uonevu wanaofanyiwa na watu wa TRA. Wafanyabiashara walianzia kugoma Dar es Salaam, wakasema ni bora tusiuze kwa sababu kwa kuuza kwa utaratibu huu wa TRA tunaua mitaji yetu. Mtu ana mtaji wa milioni 5, TRA wakikukamata wanakupiga faini ya milioni 15.
Maana yake ni kwamba ule mtaji wako wa milioni 5 unakwenda, wanauza na gari yako ya milioni 10 inakwenda, unazidi kuwa masikini. Sasa hiyo biashara utafanya ni bora uache. Wakaamua wafanya biashara ni bora tusifanye biashara. Wanamtaka waziri wa fedha aje azungumze nao. Wale wafanya biashara kwa ajili ya ile tabia ya woga wanasema, oh mama, tunaomba utuhurumie mama. Mama wahurumie kitu gani? Akifanya waziri wa fedha kafanya rais. Lazima muelewe maana ya utawala. Rais wa nchi ndio anayeteua waziri wa fedha, ndio anaweza kufukuza waziri wa fedha, anaweza kufukuza waziri yoyote, ndio anawateua makamishna wote wa mamlaka ya mapato TRA. Wanafanya ushenzi huo, alafu watu wanafikiri eti mama hajui. Sehemu ya ubatili na ukatili wanaofanywa serikali. Angekuwa ni makini kwenye kusimamia serikali yake, hawa wahuni katika serikali yake wasingewaumiza wafanya biashara. Na ninyi mnachopaswa kujua, ndugu zangu, mnapata michele huku, mnapata unga, mnapata sabuni, mnapata nguo, mnapata mahitaji mbalimbali huku Haydom. Yanaanzia safari yake Kariakoo, wanaogoma. Sasa leo wamegoma wa Mwanza. Jana juzi anakwenda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anawaambia Kariakoo fanya biashara, na wapa masaa 24, msipofungua maduka mtanitambua mimi ni nani. Kwa mkoa unapata wapi jeuri na kiburi hicho? Wafanya biashara wamekomaa. Wa Mwanza wameunga mkono, wa Mbeya wameunga mkono, wa Iringa wamefunga maduka, wa Arusha wamefunga maduka, wa Njombe wamefunga maduka, Makambako mpakani na Zambia wamefunga maduka, Dodoma wanaendelea kufunga maduka. Mimi Mbowe na chama chetu tunawaunga mkono wafanyabiashara. Hii serikali haisikii bila kuchukua hatua mkononi. Na mtambue kitu kimoja, ndugu zangu wa Haydom, hawa wafanyabiashara wanavyolalamika, wanasema jamani, mmeweka kodi zimezidi. Sisi mkitupa kodi tunalazimika kuongeza bei ya bidhaa zetu tunazowauzia wananchi walaji. Hawa wananchi walaji nguvu ya kununua tena hawana. Tunakuwa na akiba na stoku ya bidhaa haziuziki, watu hawana fedha. Punguzeni makali haya. Hii jamaa haisikii. Ni hivi, wa viongozi wa serikali, wacha rais. Unajua rais yuko mbali, anasema okay, huyu ni mkuu wa nchi. Hawa mawaziri, wakuu wa mikoa, makamishna wa TRA, hawa watu hawajui gharama za maisha. Wanapata mshahara, posho za kutosha, wanatibiwa bure wao na wake zao na watoto wao. Wakila mvinyo vibaya wanaumwa uwengu huko, wanaenda India kwa kodi zako. Hawa wanapewa nyumba za bure za serikali, wanalipiwa umeme, wanalipiwa mpishi, wanapewa vinywaji vya wageni nyumbani bure. Gari yao hawajui kununua mafuta ya gari, hawajui kupanda basi, hawajui kulipia simu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hawa watu wanapofanya, wakisikia watu wanalalamika gharama ya maisha, hawa hawaelewi. Sasa wafanyabiashara Tanzania wanaamka, na tunawaombea Mungu waendelee kukomaa hivyo hivyo, ili serikali hii ianze kuwa sikivu. Angalieni yanayoendelea Kenya, Tanzania hayako mbali. Kwa kiburi cha serikali yetu, kwa kiburi cha serikali ya Chama cha Mapinduzi, cha kufikiria kwamba askari hawa wanatosha kuwazuia wananchi hawa. Haki ya Mungu nawaambia, siku sio nyingi. Yanayotokea Kenya leo, watoto Kenya wametoka, ilianza kama utani, watoto wa shule. Serikali ilipitisha bajeti Mnajua bajeti za Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan zinapitishwa siku moja. Bajeti ya Kenya, kwenye bajeti ya Kenya mwaka huu walitaka kuanzisha tozo ya simu kama ambayo Tanzania tayari mnayo kwa miaka miwili sasa. Ninyi mlianzishiwa tozo mkanung'unika sana, mkatandikwa tozo, mkakaa kimya, tozo ikawa ni utaratibu wa maisha. Kenya wametaka kuanzisha tozo kama Tanzania, Wakenya wanajitambua, wakakataa biashara hiyo. Kenya wameanzisha kodi ya mkate 16%, Wakenya wamekataa. Sio Chadema wala sio chama cha siasa, vijana tu wakasema hapana, ili alifai. Kenya walitaka kuanzisha kodi ya magari kwamba kila mwenye gari kwa mwaka alipe 2.5% ya gharama ya gari yake. Wakenya wameingia barabarani jana, wameingia bungeni, wabunge wamekimbia, hawakujua wabunge, hatukujua wenye vitambi wana uwezo wa kukimbia kiasi cha Kenya. Watoto wameingia mpaka bungeni, wamekaa kiti cha spika. Hatuungi mkono maasi, lakini kuna wakati viongozi wetu wanatufikisha kufanya mambo mengine ambayo ni nje kabisa ya ubinadamu. Ndio kinachofanyika Kenya. Jana amekufa watu kadhaa. Usiku rais akahutubia taifa jana Kenya, akatoa amri ya kutokutembea baada ya saa 12. Jeshi sasa, polisi walizidiwa, wale polisi walichimba vibaya, limeingia jeshi mtaani. Hasara itakayopatikana kwa uchumi wa Kenya hawatairikava hata kwa miaka 5. Shauri ya kiburi cha viongozi. Watanzania ni wapole, lakini sio wajinga.
Upande wa Uthiru kulikuwa na waandamanaji wengi ambao walikuwa wanajitokeza pia kuweza kutoa ghadhabu zao dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024, lakini
Watanzania wanaangalia, wanaolewa sana. Serikali ya CCM imekuwa na sauti ya kuwaumiza Watanzania kwa miaka mingi.
Kupata huduma za Halo Pesa, piga *150*88# au pakua application ya Halo Pesa kupitia Play Store au App Store. Application ya Halo Pesa inakuwezesha.
Tunakuwa wapole, sio tunakuwa wajinga. Ukiangalia maisha ya Watanzania na maisha ya Wakenya, ya Wakenya yana nafuu mara 10 ya Tanzania. Wakenya wanalalamika na wenyewe, mngekuja Tanzania ndio mngeelewa maana ya joto la jiwe. Juzi nilikuwa Namanga. Huu mfano napenda, nimeutumia sana kwenye ziara hii baada ya kupita Namanga. Maanake pale ni mpaka na nani? Mpaka na Kenya. Pale Namanga nimekwenda Namanga Jumatatu. Nimeruka kutoka Waso Ngorongoro nikaenda Namanga. Unaongea Namanga mpakani, hapa ni Tanzania, hapo ulipo ni Kenya. Tukakaa kikao tukazungumza. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi hapa mko pua na mdomo na Kenya, vipi maisha yenu ukilinganisha na upande wa Kenya?